Kwa mwanafamilia wa Together Online, ni wakati mwingine tena tumekutana tuzungumze kuhusiana na hiki ambacho kinaendelea huko kwenye mitandao ya kijamii. E bwana, tuko hapa na mwanadada Zuhura Kopa ZUCHU. ZUCHU bwana, wanasema ni chombo ya bosi, na sasa hivi kadri siku zinavyozidi kusonga mbele, ZUCHU watu wanasema kwamba design kama DIAMOND Platnumz anazidi kumpiga matukio, na watu wanasema DIAMOND bwana akishamaliza mambo yake basi kinachofuata ni kukupiga matukio mpaka mwenyewe utasalenda. Ndio maana sasa hivi ZUCHU watu wanadai anapitia wakati mgumu, kwa sababu Mange Kimambi aliweza kutoa siri kwamba bwana DIAMOND Platnumz kule nchini Dubai alienda na AALIYAH. Tunafahamu wote kwamba bwana kuna vita nzito sana ya chini chini ambayo ipo kati ya AALIYAH pamoja na ZUCHU, japokuwa wao hawataki kuionyesha hadharani, lakini waungwana, watu wa karibu wanadai ipo kati ya AALIYAH na ZUCHU, na hiyo yote ni kutokana na kwamba wote wako kwa mwanaume mmoja. Na kingine ambacho ni kikubwa zaidi ni kwamba AALIYAH alishafika mbali zaidi yeye mpaka akapata na ujauzito, lakini kwa bahati mbaya ule ujauzito ukaja ukatoka. Unaona bwana. Na kuna kipindi ambapo AALIYAH aliweza kusimamishwa kazi na watu wakasema kwamba bwana aliyesababisha mpaka AALIYAH akasimamishwa kazi ni ZUCHU, lakini wengine wakasema hapana jamani, yuko alikuwa likizo kama tu ambavyo alikuwa Mchaga OG na yeye alienda likizo. Watu wakaanza kuzusha kwamba amesimamishwa kazi, lakini mwisho wa siku AALIYAH akaja akarudi kazini. Watu wakasema kwamba bwana Mama Dangote ndo kampigania kwa sababu DIAMOND Platnumz alikuwa amekataa kabisa kwamba bwana huyu mwanamke asirudi tena kazini, na hiyo yote ni kutokana na shinikizo kutoka kwa ZUCHU. AALIYAH sivyo yupo mzigoni, na watu wanasema Mama Dangote ndo mtu ambaye amekaza msuli kweli kweli mpaka ule mtoto akarudi kazini. Kodi ya nyumba pia inavyosemekana ni kwamba DIAMOND Platnumz ndo analipa na Mama Dangote ndo mtu ambaye anasimamia hilo kuhakikisha DIAMOND Platnumz anatoa ile kodi kwa wakati ili mtoto asisumbuliwe. Lakini hicho kitu ZUCHU akitaki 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 tena. Yaani anataka yeye ndo awe top, yeye ndo awe peke yake na sio tena kuwa na AALIYAH. Zamani kulikuwa na ukaribu mkubwa sana kati ya AALIYAH pamoja na ZUCHU, na unaambiwa mpaka walishawahi kuishi nyumba moja. ZUCHU pamoja na AALIYAH walishawahi kuishi nyumba moja, wakapanga pamoja, wakaishi pamoja, lakini mwisho wa siku ZUCHU alikuja kuondoka pale na sasa hivi ZUCHU pia ana nyumba yake. Kwa hiyo ni watu ambao walikuwa ni marafiki, lakini asivyo urafiki wao ushapungua au ushakufa kabisa, ni kutokana na wote kujikuta wapo kwa bwana mmoja, alafu wote wanampenda ule bwana, alafu pia bwana kwa wote ni bosi wao. Kwa hiyo unajua tena bosi kugombaniwa lazima kuwepo. Warembo hawa bwana wanaona mimi kisha mwachia mwenzangu mbona atafaidi sana kuliko mimi, au sio? So ZUCHU anakuwa anajitahidi sana kujiweka ile hadharani kuonesha yeye yuko in love na DIAMOND Platnumz. Lakini AALIYAH hajawahi hata siku moja, ni mtu wa kufichwa fichwa tu hivyo hivyo, ya kuwa wa kujificha ficha peke yake au anafichwa hatujui, lakini ni mtu ambaye hatakagi kujionyesha hadharani kwamba yeye yuko na DIAMOND Platnumz. Kuna kipindi ambapo DIAMOND alikuwa kule Zenji Zanzibar, ambako alikuwa ameenda kula burudani na nini, na kina Uchebe, kina Romy Johnson, kina Mbosso alikuwa kule, na DIAMOND Platnumz akaonekana yuko na AALIYAH kwenye ile yacht ambayo alikuwepo, na watu wakaweza kumnasa pale, wakasema hey, kumbe AALIYAH yuko hapa bwana, alafu kimya kimya, yani unajua zile. Ni mtu wa hivyo. AALIYAH ni mtu ambaye hataki kuonekana yuko sana ile karibu na DIAMOND Platnumz, lakini ni mtu ambaye anadate naye. Lakini ZUCHU yeye kwake mambo yako tofauti. Yeye anajiweka ile in public, anakumbatia, anamchumu publicly, anamfanyaje, unajua zile. Kwa hiyo ni mtu ambaye yeye yuko wazi. Anampatia zawadi watu mpaka wakasema kwamba sivyo ameshakuwa fashionista wake. Yeye ndo anamvarisha, yeye ndo anamwambia bwana vaa hiki, vaa hiki, vaa hiki. Ndio maana hata juzi hapo tuweza kuona pia amempatia zawadi ya viatu, pensi au kaptula ile na nini. Kwa kila siku pia tunaona mazawadi tofauti tofauti ambayo DIAMOND pia anamtumia ZUCHU ile wazi ile. Unaona, wao wakiulizwa wanasema ni mtu na bosi wake, lakini kwa mapigo ambayo wanayapiga basi tunaona kabisa kwamba hawa bwana wapo in love. Sasa kuna picha hapa ambazo ZUCHU kaweza kuziposti, picha mpya kabisa katika muonekano fulani hivi amazing wa kisanii. Msanii bwana anatakiwa uonekane katika mionekano tofauti tofauti. Kwa hiyo huu pia ni muonekano wake mwingine tena katika mavazi hayo. Du, hatari kweli kweli.
Huyu akaja akasema chombo ya bosi. Huyu akaja akasema bosi gani labda, kwa sababu kwamba si bosi wa Wasafi. Huyu akaja akasema kwamba anavaga nini huyu jamani, kwa sababu kwamba yani mimi hata simuelewagi huyu demu, alafu yeye kazi kusuka knotless. Hata kubondi habondi. Anasema huyu demu da so sad kwa kweli. Kwamba bwana anasuka knotless. Hii ni misuko ya wanawake ndo wanafahamu, lakini mimi hata sijui. Huyu hapa mwingine akaja akasema which boss maybe, kwa sababu kwamba nani kakwambia eti bosi, kwa sababu kwamba hawezi kuwa huyu hata siku moja. Hebu tutolee minyama sisi. Haya tupe vitu kama wale wa surgery. Huyu mwingine akaja akasema kwamba ndugu yangu uko faster faster kama umeme. Sasa kwamba chombo ya bosi, sasa kwamba toto ya zenji hiyo, sasa kwamba ila tumbo ni la mkaka, kwa sababu kwamba chuma ya monde. Chuma ya monde. ZUCHU bwana ni mdada ambaye anasema kwa mwanaume ambaye yuko naye katika mahusiano akimpoteza basi yeye ni mjinga wa hali ya juu, kwa sababu ni mwanamke ambaye hana tumbo anasema, lakini vile vile mwanamke ambaye ana chuchu ndogo sana na kiuno pia ni kidogo sana. Unaona bwana. Kwa hiyo kuna watu wengine pia wakasema ZUCHU bwana, sio kila mwanaume anapenda tuchuchu tudogo, mara sijui tuchuchu chako hatuvutii, mara sijui nini nini, unajua kila mmoja aliongea lake. Baada ya ZUCHU kusema mwanaume atakaye nipoteza, ambaye niko naye kwenye mahusiano akinipoteza basi atakuwa ni mjinga wa hali ya juu, kwa sababu hawezi kupata mwanamke kama yeye mwenye kiuno kidogo, tumbo dogo, chuchu ndogo. Unajua zile wanasema chuchu saa sita. Ndio maana hata watu waliweza kushangaa sana kumuona Mama Dangote anampelekea zawadi ya sidiria ZUCHU. Watu wakasema he, sasa Mama Dangote sidiria hiyo yote anampelekea ZUCHU, ZUCHU anavaga sidiria jamani, tumatiti tule. Kwa hiyo ndo hivyo, ni mwanamke ambaye anajikubali kweli kweli. Weka comment yako hapo chini na sisi tutapita nao na subscribe kwa taarifa nyingi zaidi.